Gen people, na tuko tunakupa ni story moja baada ya nyingine.
Yeah. Yeah.
Hmm?
Mm.
Acha niende.
Ehe.
Ushakwambia acha niende?
Actually, I think yes.
Jamaa ukamtesa tesa akaona zile bora tu apotezea aondoke zake.
Sina uhakika. Sina uhakika. Mi ndo nilimwambia niache niende.
Oh.
Yeah.
E bana, Baraka da Prince all the way from Rock City Mwanza. E bana, Baraka ni mtu ambaye ishaye kuishi na mpenzi, yani akaishi na mpenzi ambaye ampendi.
Uh-huh.
Sasa hivi
Like unaishi na mtu ambaye umpendi.
yani hata rohoni, hata robo au mkubali.
Yesu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia aliishi naye kwamba kwa sababu ana kitu au sijaelewa?
Yaani Baraka anakwambia kwamba alishawahi kuishi na mpenzi ambaye ampendi hata robo. Sema sasa, huyo mdada alikuwa anamsaidia vitu mbalimbali, anamsaidia mahitaji hapa na pale, mitonyo, miamala inatiki kabla ya muda, unajua.
Okay. Uh-huh. Ah, okay, nimekusoma.
Kwa hiyo Baraka akaona kwa sababu ananisaidia, ngoja niishi naye, lakini nilikuwa simpendi hata kidogo.
Yeah. Mhm.
Ushawahi kuishi na mtu ambaye umpendi hata kidogo?
Ah, of course it happened. Inatokea hata kwangu. Mi haijawahi kunitokea.
Mm.
Ila kwa watu wengi wa sasa, no, kwa watu wengi wa sasa kwa watu wengi wa sasa hivi inawatokea.
Mbona kama mbona ina make sense kwako eh?
Unajua as kama vijana wengi sasa wanapenda kuongwa.
Eh, Mm.
Unajua nikitumia neno niko sahihi, wanapenda kuongwa kwa sababu hawapendi kujishughulisha.
Eh, sawa. We. Au kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo.
Au sasa mimi nahisi Baraka maybe alikuwa anataka kikao, alikuwa anataka ajulikane awe mtu fulani hivi, unajua eh? Au
Sawa bwana, Baraka mbali ya kuwa ni mwimbaji lakini pia ana kipaji kingine kikubwa cha kuigiza. Kama unafuatilia vizuri ngoma za Baraka da Prince zote, kama kuna uigizaji fulani hivi. Yeah.
yeah, like nisamee ile.
Anavaa uhusika yani, unajua, yani kama anaumia kabisa yani ile in reality kabisa.
Yeah.
Kuna ngoma mpya Baraka inaitwa Acha Niende.
Uh-huh.
Yani kuna sehemu fulani kama acha niondoke yani kama jinsi yani suruali kama kaivutia si chini huko.
Yeah, sema kama nishai kumvuta fulani hivi kwenye TV fulani hivi nishai kumcheki kafanya movie fulani hivi inaitwa Mama wa Kambo. Enzi hizo mtoto kabisa.
Oh. Baraka kipindi hicho bado rangi yake bado iko imekubali.
Yeah. Yeah, nimekubali amekolea kidogo.
Ilikuwa inaita. Sawa, Baraka anasema bwana alishawahi kufuatwa na director mkubwa sana, director ambaye alimtoa pia Steven Kanumba, anaitwa Mtitu.
Yeah, okay.
Alimfuata Baraka da Prince kwamba afanya naye movie.
Okay, hapo ikawaje?
Aha. Kwa sababu Baraka akaona kwamba mimi hichi kipaji ninacho, alafu nataka nifike sehemu fulani alafu tutafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo akaambia tu bro, usikonde, tutapiga kazi. Lakini Baraka ana kipaji pia cha kuigiza.
Okay.
Baraka da Prince. Ah.
Yes.